رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل البر والوفا. أما بعد، فأحييكم أيها الإخوة المستمعون الكرام بتحية الإسلام الخالدة، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أيها الإخوة الأعزاء. يتجدد بنا اللقاء مرة أخرى في هذه الحلقة المباركة، ونحن نفتتح فيها بابا جديدا، وهو الباب الخامس في طلب العلم لغير الله عز وجل وعلماء السوء. نبدأ حلقتنا هذه بالحديث 33. Karibuni sana ndugu wapenzi wasikilizaji, tunakutana tena kwa mara nyingine katika kipindi hichi kilichobarikiwa, kipindi ambacho tunaanza ndani yake mlango mpya, mlango wa 5 unaozungumzia kutafuta elimu kwa ajili ya asiyekuwa Allah mtukufu, na unaozungumzia vile vile maulamaa waovu. Tunaanza kipindi chetu hichi kwa hadithi ya 33. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Anas ibn Malik an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: wailun liman lam ya'lam marratan wa wailun liman ya'lamu wa lam ya'mal marratayn. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Anas bin Malik kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ole wake mara moja yule ambaye hakujua, na ole wake mara mbili yule ambaye anajua na hakutenda. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Fi hadha alhadithi wa'idun shadidun lisinfaini minan nas, katika hadithi hii kuna onyo kali kwa aina mbili ya watu. Awaluhuma man la ya'lamu wa yuqsadu bihi aljahilu alladhi istaghna bijahlihi an suali ahli alilm, mmoja kati ya watu wawili hao ni yule asiyejua na anakusudiwa mjinga ambaye kajitosheleza kwa ujinga wake kutokana na kuwauliza wenye elimu. Fahadha lahu alwailu marratan wahida, basi mtu huyu atakuwa na onyo mara moja. Liannahu lam yartakib illa shay'an wahidan wa huwa ad-dalal, kwa sababu yeye hakufanya isipokuwa kitu kimoja ambacho ni kupotea, yani amepotea kwa kutokujua kwake kile ambacho kinamwajibikia. Wathanihima man ya'lamu wa lam ya'mal bi'ilmi, na mtu wa pili ni yule ambaye anajua lakini hakuifanyia kazi elimu yake. Wayuqsadu bihi almurtakibu lilharami ala ilm, na anayekusudiwa hapa ni yule ambaye anatenda haramu huku akijua kwamba lile analolifanya ni haram. Fahadha lahu alwailu marratain, basi mtu huyu atakuwa na onyo mara mbili. Liannahu dalla ala ilmin, kwa sababu yeye amepotea huku akiwa na elimu. Falahu wailun bidhalal, basi atakuwa na onyo kwa ajili ya kupotea kwake. Wa wailun bimukhalafatihi muqtada alilm, na onyo vile vile kwa kukeuka kwake elimu aliyokuwa nayo. Walwailu kalimatu adhabin bima'na alhalaka walkhaiba, na onyo ni neno la adhabu linalomaanisha kuangamia na kwenda patupu. Ikhwati al-a'izza, naktafi bihadha alhadithi fi hadhihi alhalqa linuwasila fi alhalqati alqadima biidhnillahi ta'ala, fakunu ma'i. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, tutatosheka na hadithi hii katika kipindi hichi ili tuje tuendelee tena katika kipindi kijacho. Basi kuweni nami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.